Visa vya wakaazi wa Lamu kusafirishwa hospitali za nje ya eneo hilo kutafuta matibabu ya figo sasa vimepungua kufuatia kuwepo kwa vifaa vya kusafisha figo katika eneo hilo. Rahma Rashid anaarifu.
Kabla ya vifaa vya kusafisha figo kuwepo hospitali kuu ya King Fahad kisiwani Amu, wagonjwa zaidi ya 30 kila mwezi walikuwa wakisafirishwa nje kupata huduma za matibabu hayo. Ila kwa takriban muda wa mwaka mmoja sasa, baada ya vifaa hivyo kuletwa Lamu, ni watu 15 pekee wenye matatizo ya figo wanaosafirishwa kila mwezi ili kusaka matibabu. Salim Omar Hussein, mwanamume mwenye umri wa miaka 46, ameugua matatizo ya figo kwa muda miezi 4.
Nilianza na magonjwa ya arthritis, nikawa natumia painkillers, na mimi mwenyewe nilikuwa hypersensitive, nimekuwa na high blood pressure. Kuweko kwa dialysis machine Lamu, it is a life savior, kwa sababu without it ingebidi sisi to travel Mombasa, ambapo kwamba ingekuwa ni very expensive.
Muhammad Mzee mwenye umri wa miaka 69 ambaye amekuwa na matatizo ya figo kwa muda wa miaka 2 sasa, anaelezea masaibu yake alipokuwa akilazimika kwenda katika hospitali ya Coast General huko Mombasa kwa matibabu ya figo.
Tunafaidika kwa sababu kule Mombasa kuna gharama nyingi zinatugharimu kuhusu majumba, kwenda hospitali mpaka kutumie gari, ni gharama zote hizo. Lakini kwa kuwa matibabu tunapata hapa kwetu Lamu, tunashukuru mambo mengi yanatupungukia.
Mashini 5 za kusafisha figo zinahudumia wagonjwa 8 ambao wanatibiwa kwa wiki mara 2 katika hospitali hiyo. Waziri wa Afya Kaunti ya Lamu Ann Gathoni ametoa wito kwa wakaazi kula lishe bora ili kuepukana na magonjwa ambayo huishia kusababisha matatizo ya figo.
Ni pressure na ugonjwa wa sukari yako katika nambari za juu kati ya magonjwa ambayo yanachangia magonjwa ya pressure. Kwa hivyo kuna haja ya watu kuadapt zile tunaita healthy lifestyles ama hali ya kuishi kiafya, kula chakula ambacho kinakubalika, kupunguza kiasi cha sukari na kukula kiasi cha chakula ambacho mtu anahitaji, na kwa kufanya mazoezi ili mwili unakaa ukiwa vibrant na ukiwa na afya.
Zaidi ya wagonjwa 5 waliokuwa katika chumba hiki wameweza kurudi katika hali zao za kawaida baada ya kupata huduma za kusafishwa figo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka chumba cha kusafisha figo hospitali ya King Fahad Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.